Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema tuzidi kujifunza mambo mengi sana ambayo ni asiri sana, lakini mamilioni ya watu hawajui kitu hicho. Ndo maana tunakuta tunaumia bila kujua. Lakini leo tuna ndoto 7 zinazoonyesha kwamba uovu wako umefika hadi mbinguni. Kwa hiyo upo unaonywa na Mungu mwenyewe. Maandiko anasema jioshe, jitakase, acha kutenda maovu, takeni hukumu kwa haki, wasaidie walioonewa, wateteeni wajane. Anakwambia ukikubali ukatii utaokolewa, ukikataa ukaasi utaangamia. Lakini pia anakwambia unapofanya hivyo, alafu anataka usemezane naye. Ukishajiosha, ukishajitakasa, anakwambia hata kama dhambi zako zilikuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe. Soma kile kitabu cha Isaya sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 6 mpaka ule wa 20. Sasa leo nataka nikwambie, unapoota ndoto hizi, jua Mungu ameuona uovu wako, ina maana anataka kuadhibu. Kwa unachotakiwa ni kuchukua hatua. Hata kama hujamkiri Kristo, upo kwenye dini nyingine, mrudie Yesu, tubu, ungama na umpokee, maana yeye ndo njia pekee, kweli na uzima. Lakini pia yeye ndo atakaye kutetea siku ya mwisho, na yeye ndo atakayeweza kuokoa maisha yako kwa kukusamehe dhambi zako, lakini pia ndo anayeweza kukupa baraka za mwilini na za rohoni. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie, hakikisha sasa unabadilika kwa kumwamini yeye, kumpokea yeye na kumtafuta Yesu, maana uovu sasa huu utakuja kukuangamiza ukiona ndoto hizi 7. Ndoto ya kwanza, unaona mti umekatwa. Hii inaleta story ya Nebukadreza kwenye kitabu cha Daniel ile sura ya 2 na ya 3. Tunaona Nebukadreza anaota ndoto mti unakatwa. Kwa hiyo tunaona mti unapokatwa wa Nebukadreza, mti ni ishara ya maisha ya mwanadamu. Kuona umekatwa, umedondoka, ina maana yule mwanadamu yule kwa sababu ya uovu, ina maana Mungu amemwacha, anamuondolea mbali. Sasa unatakiwa utubu, uangalie umekosea wapi. Ndio maana Yesu mwenyewe akasemaje, mimi ni mzabibu na nyie ni matawi. Mti usiozaa matunda unakatwa na kutupwa motoni. Kwa hiyo mti ni wewe au tawi ni wewe. Unapoona unakatwa, ina maana utakatwa. Mungu ameona uovu wako. Sasa lazima ujichunguze ni nini umefanya kisichompendeza Mungu. Ukiombee rehema. Kama hujaokoka uokoke. Kama hujampokea Yesu Kristo umpokee Yesu Kristo. Lakini kitu cha pili ni ndoto, nyumba yako imebomolewa. Wewe ni nyumba. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18, anakuambia nyie ni hekalu la Roho Mtakatifu, basi mheshimuni Mungu katika mwili wako. Lakini pia Yesu kipindi kile anataka kuondoka, kwa sababu yeye alikuwa ni mwanadamu, akasemaje kwamba mtaweza kulibomoa, muweze kulibomoa jengo hili, nami nitalijenga kwa siku 3. Akiwa anazungumzia mwili wake, kwamba huu mwili wake mnaweza kuua, kuondoa duniani, mkaubomoa, lakini ndani ya siku 3 atafufuka. Lakini kitu cha tatu ni ndoto unapakwa mavi usoni. Yesu mwenyewe amezungumza kwenye kitabu cha Ezekiel, kwenye kitabu cha Jeremiah, kwenye kitabu cha tunaona kitabu cha Isaya. Kwa hiyo anasema utapakwa mavi. Ukiona unapakwa mavi kwenye ulimwengu wa roho usoni, ina maana Mungu amekukataa. Uovu, dhambi zimefika hadi kwenye uso wako, kwenye muonekano wako. Ina maana Mungu atakukataa, watu watakukataa, maisha yako hayatafaa, hayatakuwa na mvuto. Nne ni ndoto unatembea kwenye kinyesi. Unapoanza kuota ndoto unatembea kwenye kinyesi, ina maana unatembea kwenye dhambi, unatembea kwenye uharibifu, unatembea kwenye ukengeufu, unafanya kitu kisichompendeza Mungu. Tano, ndoto unazini kila siku madhabahuni. Kuona unazini madhabahuni, ina maana unafanya vitu visivyompendeza Mungu. Huenda uko madhabahuni lakini hujafunga ndoa, unazini. Huenda upo kwenye kazi ya Mungu lakini unazini madhabahuni, unalala na wanawake wengine, unalala na waumini, unafanya ushetani.
Au roho ya majini mahaba imefika level ya kukutawala kwa sababu ya kukosa uaminifu kwa Mungu. Sita, ni ndoto upo kwenye choo kichafu na muda mwingine unajitawaza kwa mikono au kinyesi unakishika kwa mikono. Hiyo ni ishara kwamba upo kwenye ukombozi au unatafuta ukombozi wa Mungu, lakini maisha yako hayafai, maisha yako hayaeleweki, maisha yako ni ya ukenge. Kwa kuota upo kwenye choo kichafu na unajitawaza kwa mikono, ina maana unataka ukombozi, lakini utaratibu unaotumia si sahihi katika kutafuta ukombozi. Huenda kuna watu hujawaachilia, huenda kuna watu hujawasamehe, huenda muda mwingine njia ya kutafuta ukombozi bado unaishi maisha ya dhambi na unataka Mungu akusaidie. Kwa hiyo Mungu anachotaka, ondoa uovu wako kwanza wa matendo yako, ndo ujioshe, ujitakase, ili sasa akusikilize na akusamehe. Soma kitabu cha Isaya 1 kuanzia ule mstari wa 6 mpaka wa 20, utaweza kugundua ni nini ninachomaanisha. Lakini saba na mwisho ni ndoto unafukuzwa kutoka mbinguni, unaporomoka kwenye shimo, au unafukuzwa kutoka mlimani, unaporomoka chini. Kuona unaporomoka chini au unatumbukia kwenye shimo ni ishara ya kupoteza, ishara ya kushuka, ishara ya kuangamia. Tunaona jiwe kutoka mbinguni linapiga sanamu ya Nebukadreza na ile sanamu inageuka unga. Ina maana ilikuwa ni hukumu ya Mungu. Kwa hiyo ukiona mawe yanaporomoka kutaka kuwapiga bila kusukuma na mtu, ina maana hiyo ni hukumu ya Mungu na hasira ya Mungu inataka kuwapata wale watu wasipoweza kutembea katika njia inayompendeza Mungu. Kwa hiyo ni wakati wako wa kutafakari njia zako na matendo ya maisha yako. Angalia ni wapi umejikwaa, angalia ni wapi umeanguka, angalia ni wapi ambapo umemkosea Mungu. Maana mwanadamu anapomkosea Mungu hana uhakika wa maisha yake. Maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Unapokosea akayatoa mikononi mwake, ina maana shetani anayadaka. Na ukisoma Yohana 10:10 maandiko yanasema shetani yeye kazi yake sasa ni kuchinja, kuiba na kuharibu. Kwa Mungu akishakuacha, jua utaibiwa, utachinjwa na utaharibiwa. Na hayo ndo mambo mengi yanayowakuta wanadamu wengi. Ndio maana hakuna mafanikio wala hakuna neema kwenye maisha ya Wakristo wengi. Badilika sasa rafiki yangu, rudi kwenye misingi, mwamini Yesu, acha uovu, tawala maisha yako, endesha maisha ya kumpendeza Mungu, utaweza kustawi na kuweza kupata uhakika wa maisha yako. Nawapenda. Yesu anawapenda kupitiliza. In Jesus name. Shalom.